Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko.
Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, kocha wa Team Vox Mohamed Ayubu amesema ushindi huo ulitokana na maandalizi mazuri waliyofanya, huku kapteni wa Machomane United Mundhiri Imani akidai kuwa kipigo hicho walichopokea kilitokana na kukosa umakini kwa washambuliaji wake.
Mbili kubwa za mtaa mmoja, kwa hiyo ilikuwa ni mechi kubwa na ni ngumu. Tumshukuru Allah kwamba tumepata ushindi, na nafikiria tutaenda katika kiwanja cha mazoezi kuboresha yale ambayo ni bora, lakini pia kuangalia mapungufu yetu mechi inayokuja tuweze kufanya vizuri zaidi. Tukuja zaidi sasa ni kwamba niliwaambia wachezaji wawe watulivu sana. Kwa jua mechi ambayo watu mnajuana, maana yake inakuwa na tension nyingi, contacts nyingi, ushaona? Kwa nilichoambia kwamba ikiwa tunahitaji tushinde, maana yake tunahitaji tufanye nini? Tuwe na utulivu. Na ndicho ambacho kilichotokea, tumekuwa watulivu.
Wapinzani wetu Team Vox tuliongoza, lakini hatukuwa makini, tulifanya makosa wakatuhukumu. Kwa hiyo tunaenda kujipanga kwa ajili ya michezo inayofuata tupigane inshallah.
Hata hivyo, viongozi hao wamesema watajipanga na michezo inayofuata kuhakikisha wanafanya vizuri.
Wasituchoke, sisi ndio wachezaji wao, hakuna wachezaji wengine zaidi ya sisi. Sisi ndio wachezaji wao, tuendelee kutusapoti. Kupoteza mchezo wa leo haimaanishi kama ndio tumetoka katika michuano, bado tupo, tutaendelea kupambana kuhakikisha timu tunaipambania tunaitia katika 16 bora.
Nimesema kwamba tunarudi kwenye kiwanja cha mazoezi kuboresha yale ambayo yalikuwa ni bora, lakini pia kuangalia mapungufu yetu. Of course kuna mapungufu kiasi fulani ambayo yapo. Kwanza katika eneo la katikati bado tulikuwa na nyakati nyingine tunafanya tunapotea, lakini hata goalkeeper nimezungumza naye sana kwamba tukihitaji kupoteza mpira ndio mbinu ya ushindi. Kwa hiyo tunahitaji, kuna mambo mengi tunapaswa kuyaboresha katika kiwanja cha mazoezi, na nafikiri mechi inayokuja tutakuwa tuko bora zaidi.
Katika mchezo mwingine uliopigwa majira ya jioni, timu ya Pochinki na Mazombi ya Chake Chake zilishindwa kutambiana baada ya kutoka sare ya kufungana kwa bao 1-1. Michezo hiyo itaendelea tena hapo kesho kwa timu ya Al Azhar ya Mtambwe kumenyana na Kwale City majira saa 8 mchana, huku Shamashi ikikutana na marafiki zao All Star majira saa 10 za jioni. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa michezo Gombani kisiwani Pemba.
Like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.